Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Jimbo la Kati mwa Tanzania laadhimisha miaka 50 ya utume. Katika habari za kimataifa, wana mawasiliano 180 wahudhuria mkutano wa Geni Ulaya. Katika habari za muziki na maburudisho, vijana wajitokeza kwa wingi kumtumikia Mungu kupitia nyimbo. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Jimbo la Kati mwa Tanzania limeadhimisha miaka 50 ya utume. Maadhimisho hayo yamefanyika katika ibada maalumu iliyofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi wa kiserikali na viongozi wakuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Ni miaka 50 ya utume na huduma kwa jamii. Injili ilifika hapa 1962 kwa njia ya vitabu, kutembelea nyumba kwa nyumba, mikutano ya hadhara, ndipo Injili ikaingia Dodoma. Wainjilisti, wachungaji, wahubiri.
Akisoma taarifa ya kazi kwa Tanzania, Katibu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Jeremia Izungo, amesema kazi ya utume nchini ilianza mapema mwaka 1903 na kwa jiji la Dodoma kazi hiyo ilianza mwaka 1972, ambapo hivi sasa kanisa linasherehekea miaka 50 ya huduma na utume jimboni humo.
Kazi ya utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa nchini imeanza tangu mwaka 1903 katika maeneo ya wilaya ya Same Kilimanjaro, na baadaye mwaka 1909 katika wilaya ya Musoma, kisha wilaya ya Maswa na kuenea katika maeneo mengine ya nchi yetu wakati ikiitwa Tanganyika. Kipindi hicho ilikuwa chini ya ukoloni wa Jerumani. Kwa sasa kanisa hili lina zaidi ya miaka 100 hapa nchini na limeenea katika mikoa yote na wilaya zote za Tanzania na baadhi ya mikoa ya Zanzibar. Katika jimbo la kati mwa Tanzania, hususani jiji hili la Dodoma, kanisa sasa linatimiza miaka 50 ya kazi tangu lilipoingia rasmi kama kanisa na mwaka 1972. Mheshimiwa Rais, mara tu kanisa hili lilipoanzishwa lilijikita katika utoaji huduma za kiroho pamoja na huduma za kijamii. Mheshimiwa Rais, ili kutekeleza jukumu hilo, kanisa limechangia kutoa huduma bora ya elimu kwa kutenga na kuendesha shule za awali 27, shule za msingi 23, shule za sekondari 18, chuo cha VETA kimoja, chuo cha kati kimoja, chuo cha afya kimoja na chuo kikuu kimoja.
Akizungumza katika maadhimisho hayo, mgeni rasmi wa Jubilee hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amelipongeza kanisa kwa kazi njema na mchango wake katika kusimamia jamii.
Niruhusu nami niungane na walionitangulia katika kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia neema kujumuika leo hapa pamoja katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya kazi ya utume hapa Dodoma. Aidha, nitumie fursa hii kukushukuru sana Baba Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya.
Kama mnavyofahamu, nimekuwa nikishiriki katika shughuli kadhaa zinazoandaliwa na madhehebu mbalimbali ya dini, lakini kwa bahati mbaya sikuwa nimepata nafasi kujumuika na Wasabato, ndugu zangu wa Kisabato. Na leo ni heshima kubwa kwangu kuwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Nilikuwa nikiwiwa kukutana nanyi, lakini kwa bahati hakukutokea shughuli kubwa ya kukutana nanyi. Lakini kwa baraka za Mungu leo nimepata fursa hii adhimu kukutana nanyi tena kwenye siku takatifu ya Sabato kwa ajili ya tukio hili muhimu la kihistoria katika kanisa la Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Na hii ni baraka na neema ya pekee kabisa kwangu. Nawashukuru sana kwa mapokezi makubwa niliyopata wakati naingia. Nimewakuta vijana wangu wapiga gwaride vizuri, wakanivisha skafu. Nikasema mpaka kanisani kuna gwaride kumbe. Lakini ni vijana waliotengenezwa na wamewiva. Kwa hiyo nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa ukarimu wenu. Ndugu zangu, nataka nikiri kwamba kutokana na majukumu mengine ya kitaifa ilikuwa nishindwe kushiriki tukio hili, lakini nikawasisitiza wasaidizi wangu wafanye wanavyofanya, asubuhi hii niwe nanyi. Kwa hiyo kwanza niombe radhi kwa kuwakurupusha mapema mapema, kwa sababu nilikuwa nataka nimalize alafu niruke niende kwenye jukumu jingine kule Zanzibar. Kama mnavyojua, tumeita mabalozi wote wanaotuwakilisha dunia nzima, mabalozi wetu wa Tanzania, ili tuzungumze nao, tutoe sera na mwelekeo, alafu tuwape ruhusa wakafanye kazi. Kwa hiyo nimewaambia mabalozi, subirini na shughuli nyingine asubuhi. Na nimefanya hivyo kwa sababu sikutaka kukosa baraka hizi, kwani baraka za Bwana ni za kung'ang'ania. Si mnafahamu Yakobo alivyomng'ang'ania malaika usiku kucha na akamwambia, sitakuacha uende zako mpaka unibariki. Na hii inapatikana wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 kuanzia aya 24 mpaka aya ya 29. Hivyo nami nimehudhuria katika maadhimisho haya ili nipate baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Baba Askofu, waheshimiwa maaskofu, ndugu waumini na washiriki wa maadhimisho haya, leo hii tunakutana hapa kuadhimisha Jubilee ya miaka 50 ya utume hapa Dodoma. Hongereni sana. Pamoja na pongezi hizo, kama ilivyoelezwa hapa, hii ni sehemu tu ya zaidi ya miaka 100 ya utume tangu kuanzishwa kwa kanisa hili hapa nchini. Historia imeelezwa vizuri hapa na kaka yetu Izungu ametueleza historia ya kanisa hili hapa nchini. Hivyo nitoe pongezi nyingi sana kwa waasisi wa kazi ya Injili hapa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Mmefanya kazi kubwa ya kutangaza habari njema ya wokovu na kuielekeza moyo ya Watanzania waumini wa kanisa hili kwa Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kama Biblia Takatifu inavyosema katika kitabu cha Isaya 52 aya ya 7, na naomba ninukuu: Inasema, jinsi ilivyo mizuri juu milima, miguu yake aletea habari njema. Yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangaziaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Mwisho wa kunukuu. Nawezekana labda kwenye kusoma nilivyoiweka, lakini naendelea kujifunza na nitaweza kufanya vizuri zaidi.
Naye mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuitika wito na kushiriki na kanisa tukio hilo la kihistoria.
Nianze kwanza kumshukuru Mungu ambaye amemwezesha mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuwa nasi siku hii ya leo katika tukio hili la pekee. Na niongeze kwa kusema tunamshukuru sana kwa moyo wa upendo, unyenyekevu aliouonyesha na alivyoonyesha ya kwamba yeye wananchi wote bila kujali tofauti za itikadi zao za kidini ni wananchi wake na anawahudumia kwa kuwajali wote. Niseme Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, awali ya yote ninapenda kumshukuru Mungu kwa siku hii nzuri ya Sabato kwa kutupa kibali cha kuabudu tukiwa pamoja nawe, kiongozi wetu mkuu wa nchi. Kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika nchi ya Tanzania, ninatoa shukrani za dhati kwa kuona umuhimu wa jambo hili na kukubali mwaliko huu pamoja na ratiba na majukumu mengi ulionayo. Mheshimiwa Rais, nachukua fursa hii pia kukupongeza kwa namna unavyoongoza nchi hii kwa moyo wa unyenyekevu na upendo kwa wananchi wako wote. Tunafurahia mipango mizuri na maono ulionayo katika kuongoza nchi. Mheshimiwa Rais, Kanisa la Waadventista wa Sabato kama ilivyoelezwa katika hotuba linashirikiana vizuri na serikali katika masuala mbalimbali, hususan utoaji wa huduma za jamii kama shule, afya, elimu, uchangiaji wa damu na malezi ya vijana ili kuwa na wananchi wenye tabia njema na uzalendo. Napenda kukuhakikishia kuwa kanisa litaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali katika nyanja hizo.
Akizungumza na waumini katika ibada hiyo maalumu, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amewashukuru Waadventista kwa kuwa mstari wa mbele kusisitiza maadili katika mikutano yao yote na hivyo kutengeneza taifa lenye watu bora.
Mheshimiwa Rais, niwashukuru sana Waadventisti wa Sabato kwa ushirikiano wanaotupa serikali ya mkoa wa Dodoma kwa huduma, lakini pia katika huduma za elimu, afya na mambo mengine. Lakini niwashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Adventisti wa Sabato ambavyo pia walishirikiana na sisi mkoa katika swala la sensa. Kwa hiyo matokeo mazuri ya mkoa wa Dodoma ni pamoja na kazi nzuri walioifanya ya kuelimisha waumini wao na kuwafanya wawe tayari kuhesabiwa. Lakini Mheshimiwa Rais, niwape upendeleo wa pekee. Waadventisti wa Sabato ni kati ya watu ambao wamekuwa sana wakisisitiza maadili na uzalendo kama sehemu ya mahubiri yao. Lakini Mheshimiwa Rais, mara nyingi tukikutana nao na hasa hawa maaskofu, wamekuwa wakinituma salamu kwako, wanasema mwambie rais tupo pamoja na yeye. Na nilipowaona leo nikajua leo watakuwa wamefurahi sana kuwa salamu zile watazitoa wenyewe, sio tena kwa kupitia mtu mwingine. Nitoe pongezi nyingi kwa kanisa la Adventisti wa Sabato mkoa wa Dodoma kwa kufikia miaka 50. Tuwatakie pia mafanikio makubwa na mema katika kuliendeleza kanisa, lakini pia nchi yetu ya Tanzania. Hongereni sana.
Akijibu hoja mbalimbali kutoka kwa taarifa ya kazi iliyosomwa, Mheshimiwa Rais amesema amepokea maombi hayo na kuahidi kuyafanyia kazi na zaidi Kuwataka waumini kuendelea kuliombea taifa.
Nimeyasikia maombi yenu ya kutaka kufutiwa kodi inayotozwa kwenye taasisi za elimu za kanisa ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa jamii. Uhitaji wa madaktari bingwa, yani specialist medical doctors, kwenye hospitali zenu na kutambuliwa kanisa lenu na serikali kuwa linajitegemea na halipo chini ya mwamvulo wote wa Umoja wa Madhehebu ya Kikristo kama vile CCT, TEC na CPCT. Halikadhalika, ingawa hamkutaja, ila natambua deni nililolirithi kwa mtangulizi wangu hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kusaidia ujenzi wa nyumba ya ibada pale Chamwino. Niseme tu baadhi ya maombi yanaweza kupatiwa majibu ya haraka na mengine yanahitaji mashauriano ya kina na wenzangu serikalini. Kwa hiyo niseme tu kwamba maombi yote nayabeba na tutayafanyia kazi na tutawapa mrejesho baada ya mashauriano na wenzangu serikalini. Zaidi ya hayo, naomba muendelee kuliombea taifa letu ili liendelee kudumu katika amani, umoja na mshikamano, mambo ambayo ndio msingi mkuu katika utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kukidhi matarajio ya Watanzania kwa kuleta mabadiliko ya kweli kijamii na kiuchumi ili tuweze kufikia Tanzania tunayoitaka. Na katika jitihada zenu tunahitaji sana msaada wa Mwenyezi Mungu kupitia maombi yenu, kwa kuwa kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi 127:1, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesha bure. Maneno haya yanatukumbusha kwamba bila neema ya Mwenyezi Mungu sisi wanadamu hatuwezi lolote. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu.
Aidha, Mheshimiwa Rais alipata nafasi ya kuwapa tuzo waasisi wa kazi katika jiji hili la Dodoma, lakini pia aliweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kanisa la Dodoma Kati.
Leo tuna bahati, ni baraka iliyoje kuwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya kanisa. Tulianza kule katika ukumbi na sasa Mheshimiwa Rais amekuja kujionea mwenyewe jinsi maendeleo ya ujenzi ulivyo, lakini ataangalia ramani na kuzindua ule mnara wa Jubilee. Mkuu wa mkoa wa Dodoma yuko tayari pale kuongoza itifaki. Naam, Mheshimiwa Rais anateremka. Makofi mengi jamani. Bado makofi mengi na vigelegele. Ewa, naam, Mheshimiwa Rais anatembea hapa akisalimiana na viongozi ambao wako hapa. Mheshimiwa Rais anateremka huko sasa. Naam, asante sana Mheshimiwa Rais, karibu. Hapa ndipo eneo la kanisa. Niruhusu nimkaribishe Mchungaji Emmanuel Andrew akupe maelezo mafupi kabisa juu ya ujenzi wa kanisa hili.
Hapa ndipo Injili ilianzia katika jiji la Dodoma, na palijengwa jengo lililokuwa likitumika kama zahanati, lakini siku ya Sabato lilikuwa likitumika kama jumba la ibada. Na katika zahanati hii pia inayo historia iliyoko hapa. Moja ya viongozi wakubwa aliyewahi kuwa makamu wa pili wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitibiwa hapa, na baada ya kupata huduma njema akatoa nafasi nzuri ya kiwanja kule Zanzibar kwa ajili ya kuweka zahanati, na hivyo akatuunganisha katika umoja huu na wenzetu wa Zanzibar. Na kwa siku ya leo tunayo kumbukumbu kubwa, na ndipo mahali ambako tumeweka mnara ambao utauzindua hivi karibuni. Lakini hapa tulipo pia uko mradi wa ujenzi. Linaloonekana mbele yako ni jengo la ibada linalotarajiwa kujengwa. Kama nilivyosema, tulianzia upande wangu wa kushoto, lakini jengo hilo limekuwa ni dogo, na sasa tumeweka hili jengo kubwa ambalo tunatazamia kwamba litabeba waumini 4,000 kwa wakati mmoja kwa ibada. Na jengo hili linatazamia Kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 400, na bado tunaendelea katika hatua hii ambayo tuko kwa sasa, na matazamio yetu ni kulikamilisha ndani ya miaka 3.
Lakini pia naibu waziri wa Katiba na Sheria naye pia anasogea kuhakikisha kwamba mambo yatakwenda vizuri. Naam, naona sasa wote tumetimia. Mheshimiwa Rais, naomba nikuongoze kwa kuhesabu 1, 2, 3. Makofi na vigelegele. Haya, asante. Mnara wa kumbukumbu ya
Kwa nyakati tofauti, waumini wa kanisa wameeleza walivyopokea siku hii maalum ya kutambua huduma za utume na uinjilisti katika jiji la Dodoma.
Tukio hili la miaka 50 ya utumishi hapa jijini Dodoma limekuwa ni tukio la pekee sana. Kwanza limekuwa na heshima kubwa kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kuwa mgeni rasmi. Hii ni historia iliyoandikwa. Sisi kwetu kama waumini imekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho tumefurahi na hata kutekewa kwa vile ambavyo amekuwa mgeni rasmi. Lakini kubwa katika hotuba yake pia amegusa mambo ambayo ni stahiki pia kama za Wasabato, ikiwemo masuala ya mitihani ya siku ya Jumamosi, ya usaili siku ya Jumamosi, na ameyachukua kwamba atayafanyia kazi. Kwa hiyo haya kwetu sisi imekuwa ni heshima kubwa na tunapata sauti kubwa na nguvu kwa sababu Rais anapozungumza kwamba haya yatafanyiwa kazi, hii ni jambo kubwa sana kwetu, hasa waumini wa Adventista wa Sabato.
Binafsi Sabato ya leo imekuwa ni Sabato ya baraka kwangu. Kwanza imepata kunikumbusha ni wapi kanisa limetokea kwa habari ya Injili katika mkoa huu wa Dodoma, kwa sababu nimeweza kuonana na waanzilishi wa kazi ya utume katika kanisa hili, na nimeona jinsi ambavyo kanisa lilianzia wapi mpaka leo hii tumefikia kuwa na field ya kati mwa Tanzania. Lakini pia siku ya leo imekuwa siku ya pekee kwa sababu imeweza kulitambulisha kanisa la Waadventista wa Sabato kwa ngazi ya serikali, kwa sababu katika siku ya leo mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hii imekuwa ni fursa ya pekee kwa sababu kanisa linapata kutambulika na kufahamika. Hii inasaidia kanisa linapokuwa na mikutano au uhitaji fulani kwa serikali kuweza kusaidiwa.
Naam, hivyo ndivyo kazi ya Mungu inavyozidi kukua, na hivyo basi tunawapongeza waumini wa jimbo la Kati mwa Tanzania kwa kuendelea kuadhimisha miaka hiyo, na kwa hakika itatoa chachu kuifanya kazi ya Mungu isonge mbele zaidi. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Uongozi wa kanisa kwa idara ya elimu Jimbo Kuu la Ulimwengu umefanya ziara katika chuo cha Kati Dodoma. Katika ziara hiyo, viongozi wa kanisa Tanzania wamepongezwa kwa hatua hiyo ambayo inalenga kujenga ujuzi kwa jamii katika fani mbalimbali.
Ziara hiyo ilifanyika mwanzoni mwa juma lililopita katika chuo cha kanisa cha Adventist Polytechnic College kilichopo Nala jijini Dodoma. Mkurugenzi wa idara ya elimu kutoka ofisi kuu za kanisa zilizopo Maryland nchini Marekani amesema kuwa kitakuwa chuo cha baraka kwa kanisa hasa hapa Tanzania, kwani kimeongeza idadi ya vyuo, lakini pia kanisa litafikia jamii kwa kupitia chuo hicho na kusaidia vijana kujiajiri. Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu kwa ngazi ya divisheni ya Afrika Mashariki na Kati, Dr. Andrew Motero, amesema kuwa pia chuo hicho kitakuwa sehemu ya uinjilisti, lakini pia vijana watapata sehemu za kujiajiri kutokana na ujuzi watakaopewa. Naye mhazini mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, ndugu Dennis Wairaha, yeye alisema kuwa uwepo wa chuo hicho ni sehemu ya kuunganisha kanisa na jamii kwani kitaleta mafanikio kwa vijana ndani ya kanisa, lakini pia kitatoa mchango kwa jamii inayozunguka.
Naam, hongereni sana idara ya elimu Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kwa mikakati hiyo, na kwa hakika tunaamini chuo hicho kitakuwa ni sehemu ya kituo cha uinjilisti. Naam, tunazidi kusonga mbele na hivi sasa tunaelekea kule jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ilala, ambapo chama cha wanaume wa Adventista AMO na chama cha Dorcas kimezindua kituo cha huduma kwa jamii kanisani hapo chenye lengo la kuongeza wigo wa kufikia jamii kupitia matendo ya huruma na kuungana na kauli mbiu ya kanisa ya nitakwenda kwa upesi zaidi. Tupate taarifa zaidi.
Weka wakfu huduma hii ya wahitaji. Na ninyi mtaitikia kila mstari mtakaposoma, ninyi mtaitikia ya kwamba tunaibariki huduma hii e Bwana, sivyo jamani? Tunaibariki huduma hii e Bwana, kwa huduma ya wahitaji katika jamii ya jiji la Dar es Salaam, kwa ajili ya wenye mahitaji watakaohudumiwa kutoka kwenye kituo hiki, huduma iliyotolewa na Yesu mwenyewe, kwa kuwahudumia watoto, vijana na wazee.
Kituo cha kutolea huduma kwa jamii katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Ilala ni kituo cha kwanza ambacho kwanza kimejengwa na kufadhiliwa na kanisa mahalia la Ilala. Pili, ni kituo ambacho kinawezeshwa na washiriki moja kwa moja. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza kwa mawazo haya mazuri na ya pekee. Lakini pia tunaomba ya kwamba makanisa mengine yaige mfano huu wa ubunifu katika huduma na kuwafikia watu, kwa sababu Nabii Ellen G. White anasema ya kwamba njia ya Yesu pekee ndiyo itakayoleta mafanikio katika kazi ya utume. Na njia ya Yesu ni nini? Ilikuwa kuwaponya, ilikuwa kuwalisha, ilikuwa kuwapa matumaini. Na alipomaliza hayo akawaambia, nifuateni. Watu hawawezi kumfuata Kristo kama hatutagusa mahitaji ya msingi. Kanisa la Ilala limeonyesha njia, na ni imani yangu ya kwamba kituo hiki kitatumika kwa makusudi yaliyokusudiwa. Lakini nitoe mwito kwa Waadventista wengine wote, nitoe mwito kwa wote wenye nia njema. Una vitu ambavyo huvitumii nyumbani, una chakula, una sabuni, una vitu vya mahitaji mbalimbali vinavyoweza kutumika na watu, vilete katika kituo hiki cha Ilala, Ilala, kituo cha jamii cha Ilala, na kituo hiki kitafikisha mahitaji kwa wahitaji. Mungu na akubariki. Tuwe mkono wa msaada kwa wale wanaohitaji.
Tunashukuru Mungu sana kwa tukio la leo la uzinduzi wa kituo maalum cha huduma kwa jamii chini ya vyama vya Amo na Dorcas, kanisa la Waadventista wa Sabato Ilala. Wamekuwa na mkakati huu wa utume kwa kugusa maisha ya watu katika jamii inayotuzunguka, na ndiyo maana wamezindua leo rasmi kituo hiki. Hawakusubiri kuwa na siku maalum ya kapu la Amo na Dorcas, lakini wameona wawe na kituo maalum ambacho kitakuwa ni endelevu kila siku, watu walio na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watu wagonjwa walio mahospitalini, lakini walio magerezani, watu wenye shida, yatima, wajane, kwa ajili ya vitu, chakula, mavazi na kadhalika. Wamekuwa na kituo hiki. Yesu aligusa maisha ya watu. Amo na Dorcas Ilala wameamua kugusa maisha ya watu kila siku. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo na kituo hiki maalum kwa ajili ya huduma hiyo.
Kibanda hiki cha kituo cha kutoa huduma kwa watu mbalimbali ambao ni jamii, kusudi lake kubwa ni kufanya kazi ya Mungu ya kuwafikia wengine kwa njia ya kutoa kama Yesu Kristo alivyofanya. Kitu kikubwa ambacho tunakifanya katika programu hii ni watu waweze kumuona Yesu kupitia matendo tutakayoyafanya. Na kikubwa tutakachokuwa tunakifanya pamoja na kugawa vitu mbalimbali kama sabuni, vyakula, nguo na mambo mbalimbali, Pia tutakuwa tunatoa vitabu, tutakuwa tunafanya maombi pamoja na wakatembelea watu ambao wana mahitaji mbalimbali. Tunaamini kwa namna hiyo tutakuwa tutawafikia watu wengi na tutatimiza lile takwa la kuenenda kama tunavyoambiwa wote kwamba twende. Hivyo wewe ambaye una nia ya kushiriki katika huduma hii unakaribishwa katika kituo hiki. Tunaamini kutakuwa na utaratibu mzuri ambao utaratibiwa kuweza kuwafikia watu. Tunaamini kutakuwa na mazingira mazuri ya kutunza vitu ili kuwafikia watu, na tunaamini kuwa huduma hii haitakuwa ya dharura, itakuwa endelevu ili Yesu Kristo aweze kutukuzwa kupitia kituo hiki. Mungu awabariki sana.
Kupitia kituo hiki watu wengi wataokolewa, na sisi hii imetupa shule tunapokuwa tukirudi kanisa la Waadventista wa Sabato Malamba Mawili tuweze kufanya kitu kama hiki kwa upande ule wa kwetu, ili ya kwamba jamii iweze kufikiwa zaidi na ujumbe wa neno la Mungu kupitia huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na kanisa kwa watu wengine ambao si Waadventista wa Sabato. Tukio la leo si tu kutufungua picha, lakini pia limetufanya ya kwamba tumetengeneza marafiki na watu wengine, tumepata marafiki wapya kutoka makanisa mbalimbali ambayo yalikuwa hapa, na zaidi ya yote yataweza kutusaidia hata siku nyingine sisi tutakapokuwa tunatengeneza jambo kama hili kule kwetu.
Na hongereni sana waumini wa kanisa la Ilala na chama cha AMO pamoja na Dorcas kwa mkakati huo mzuri, na tunaamini kwamba wengi watafikiwa na kazi ya Mungu itazidi kusonga mbele. Na hivi sasa tunaelekea kule jimbo la Nyanda za Juu Kusini ambapo mkutano wa 4 wa upangaji kazi wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimboni humo umefanyika ukiongozwa na viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Katika mkutano huo, mwenyekiti wa jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, amewaasa waumini kuelewa namna kanisa linavyoendeshwa katika kuamua mambo ya msingi, hususan swala zima la ushirikishwaji wa makundi yote ndani ya kanisa katika maamuzi mbalimbali. Tunaungana na George Muta kwa taarifa zaidi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato kote ulimwenguni linaongozwa na hivyo viwili. Unaweza ukaongeza ukasema vinne: Biblia, roho ya unabii, kanuni, lakini na sera. Na kwa neema ya Mungu wengine tumehudhuria mpaka vibaraza vya uchaguzi vya General Conference na vya Division. Kanuni ya kanisa haiweki kila kitu, inaweka tu yale maelekezo makubwa, namna ya kupokea, namna ya kuondoa. Lakini unapokuja sasa kwenye swala kwa mfano la uchaguzi wa viongozi, inabidi uende hatua moja ya ziada, utumie sera. Na sera hizi zina lengo tu moja kubwa, kuona kwamba kanisa la Mungu ni la wote. Na ndio hiyo aliyotueleza uzuri katibu wetu wa Union ametusomea. Hii haifanyiki tu Southern Highland Conference, nimeiona GC, nimeiona Division, wakitumia Union, wanatumia tu sera ambazo zina nia njema. Ndio hiyo inayotusomea kwamba ukiishia tu kusema kwamba awe mjumbe, mchaji Mungu, mwadilifu, maana kanuni inataja hivyo, lakini sera sasa inaendeleza kwamba huyu mchaji Mungu tufanyeje ili wachaji Mungu wasio wanaume peke yao, wasio watu wazima peke yao, maana tuna wachaji Mungu vijana wa kiume, tuna wachaji Mungu mabinti, tuna wachaji Mungu watu wazima wanaume, tuna wachaji Mungu wanawake. Kwa hiyo ni lazima tuangalie kwamba nia ni njema ili kubalance, yeyote asiachwe kwa sababu ya jinsia, asiachwe kwa sababu ya umri. Na wakati katika ulimwengu mzima wanakiri kwamba zaidi ya 70% ya washiriki wetu sasa ni vijana. Sasa ukiwaacha tu ukasema lakini kanuni inasema, alafu tukaishia kuchagua watu wazima kwa kigezo kwamba watu wazima wanaume tena watu wazima tena wanaume ndio waadilifu, ndio wachaji Mungu. Nao wengine je? Na akina Josia utaweka wapi? Akina Daudi utaweka wapi? Akina Esther utaweka wapi? Ikiwa sasa unaamua kurejea kwenye Biblia. Kwa hivyo nimeona tu niongezee kwamba nia ni njema, ni ili kanisa la Mungu lionekane linawashirikisha wote, na hata hivi sera ndivyo inavyosema.
Miongoni mwa hoja zilizoibuka katika mkutano huo ni pamoja na mfumo wa ukusanyaji wa matoleo wa kanisa CFMS ambapo mwazini mkuu wa jimbo la Kusini mwa Tanzania Dennis Waira alitolea maelezo na kuhimiza makanisa kutumia mfumo huo.
Wasisitize elimu kwa washiriki, washiriki waelewe umuhimu na uzuri wa kutumia ule mfumo kwa makusanyo. Kulikuwa na changamoto ya makato ambayo wiki 3 au wiki 4 zilizopita tumekwenda kuyashughulikia, kwamba ikiwezekana makanisa mahalia wawe mawakala, wawe na mashine. Kwa hiyo wakimshiriki akitoa pale, wakiingiza kwenye ile system moja kwa moja benki. Nawathibitishia ni mfumo sahihi, wenye usalama, tena wenye uhakika.
Katika mkutano huo, wajumbe waliohudhuria baada ya kusikia na kupokea taarifa za utendaji kazi waliupongeza uongozi na kuwatia moyo kumtegemea Mungu katika utumishi wao.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa nasi katika mikutano hii ya uchaguzi. Shiriki wanaongezeka kwa kasi kubwa, lakini changamoto tunayoikuta kama viongozi ni kwa ajili ya kuwalea na kuwatunza, jambo ambalo tunatafuta bado mwarobaini ili tuweze kuwatunza na kuwalea, lakini huku tukimtanguliza Mungu, kwa nguvu ya Mungu tutaweza.
Tathmini yangu kwa miaka namna ilivyotolewa taarifa na viongozi wetu, hii imenibariki sana kwa sababu kuna mafanikio yaliyofanyika kwa miaka 7 hii. Binafsi niwapongeze sana wale ambao sasa wamechukua kijiti hiki tayari kwa safari nyingine ya utumishi wa Mungu. Mimi nawatia moyo sana kwamba waruhusu Bwana aweze kuwatumia.
Ushauri wangu ni kwamba wanapomtegemea Bwana hakuna linaloshindikana, hata ingawaji pamoja na changamoto zitakuja kupatikana katika kazi ya Mungu. Maana shetani naye hapendi kwamba kazi ya Mungu iende vizuri. Bila shaka watapata vipingamizi vingi, changamoto nyingi, lakini wasimame imara kwa kumtegemea Bwana.
Mkutano huo ni wa nne tangu kusimikwa kwa jimbo la Nyanda za Juu Kusini na ulihudhuriwa na wajumbe wapatao 345 huku ukihitimishwa kwa mafanikio makubwa, kwani taarifa zilionyesha ukuaji. Makanisa yapatao 95 yalisimikwa rasmi na Mungu akajitwalia safu ya viongozi watakaotumika kwa kazi yake. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni George Muta, Mbiu ya Kusini.
Naam, hongera sana watumishi wote ambao mmepata nafasi ya kutumika tena katika kipindi cha mwaka 2023 hadi 2025, na sisi tunawatakia kila laheri katika kuipeleka mbele kazi ya Mungu, na shukrani za pekee aziende kwake George Muta kwa habari hiyo. Na taarifa hiyo ya George Muta inatupa nafasi ya kuelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunakutana naye Baraka George. Ni nini ametuandalia? Hebu tujiunge naye kufahamu mengi zaidi.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, karibu sana Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George. Kivulini leo natoka katika eneo la mji wa Morogoro. Hapa tumekuja kuzungumza na Watanzania wenzetu ambao wanafanya shughuli mbalimbali, na kikubwa leo tunakwenda kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara mbalimbali, watueleze hali halisi ipoje katika swala zima la ufanyaji wa biashara, lakini pia kuna vingi ambavyo hatuvifahamu kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo leo tunataka kuzungumza nao watueleze kwa undani zaidi biashara hizi kuna vitu gani ambavyo wanavifanya, lakini pia biashara kama biashara ina faida gani? Karibu sana katika muda mzuri huu wa Kivulini uweze kushuhudia na uweze kujifunza vitu vingi.
Biashara bro inakwenda vizuri kama hivi bro, akitokea wateja wawili watatu umeuza, namshukuru Mungu. Maana kuna wengine wanawezekana wauzi kutwa nzima. Hicho pia napenda kumshukuru Mungu.
Huwa kinatokeaga yani mtu siku nzima hajauza kitu chochote.
Ya inatokea, mimi mwenyewe pia inatokea kwa sababu chingine kwamba inachangia kama mimi hapa. Mimi unazoziona nguo zangu mimi tofauti hata na nguo za mtumba nini, usema unaweza ukashuka hata 5,000. Hapana. Yeah. Kwa chingine pia kwamba duka ile jipya.
Kwa upya kutokana kwamba unabidi saizi waandae nini? Wateja. Wateja wakishazoea nadhani kwamba watakuwa na kuja na kuzoea. Yeah, kama
Sawa, mimi natamani nafahamu historia kidogo ya namna ambavyo nyinyi mmefanikiwa mpaka mnafungua hili duka. Nyinyi mliwezaje na mlianzaje?
unajua brother, unapopata pesa, sawa, kama kupata pesa. Mimi nilipopata pesa nikashindwa kitu cha kufanyia, ila kwamba rafiki yangu akanipa wazo. Sawa bwana, fanya kitu fulani. Mimi nikamwambia hii pesa inatosha, akasema kwamba kidogo ndo ambacho kinachozalisha nini kikubwa. Kwa hiyo jaribu na hiyo, na sio kujaribu, wewe fanya. Sawa, mwisho wa siku tu utashtukia kwamba kitu kimekuwa kikubwa. Mimi nimeanza kuuza chupi mtaani. Yeah, nilikuwa nakopesha chupi, sendo nakopesha. Kwa hiyo ndo hivyo. Yeah.
Jitihada ndio zimekusaidia mpaka kufika.
Jitihada ndo zinafanya hivyo. Yeah.
Sawa, natamani nifahamu ni vitu gani vigumu ambavyo uliwahi kuvipitia siku za nyuma katika biashara yako, ukasema hivi vitu bwana, hata kama nikija kufanikiwa kwa baadaye sitokuja kuvisahau katika maisha yangu.
Cha kwanza nipende kushukuru kwanza hadi hapa nilipofikia, kwa sababu maisha ambayo ninayopitia ya nyuma sio poa brother. Yeah. Yeah.
Unaweza ukatueleza kidogo ili tufahamu, lakini pia tunaweza tukajifunza kutokana na story ambayo unaweza ukatupatia.
Bro, unajua ugumu wa maisha mwenyewe, unajua watu wa Afrika. Yeah, ugumu wa maisha upo. Na mimi yani nimetokea kwenye familia ambayo sio kusema labda ni tajiri, hapana. Yeah. Naweza kusema kwamba katika familia mimi kidogo ndo nina ufadhali. Kwa sababu wenzangu hapa hapo wenyewe walipo maana wapo vijijini huko, sio wanafyatua tofali saizi mimi sielewi. Ila tunawasiliana safi. Ndio hizo po. Ila changamoto zipo nyingi sana. Maana hapo ukianza kuelezea maana sio leo. Unajua katika biashara blaza, watu wanashindwa kutofautiaga faida na hasara. Mimi kama leo, sawa, nikaja nikauza kitu kama tuchukulie kwa mfano hicho kiatu. Hicho kiatu labda nimechukua kule kwa shilingi 40,000, sawa. Huku ningestahili kuuza shilingi ngapi? Labda 50,000. Faida yangu 10,000, ila tuna bajeti na nini na nauli za kwenda na kurudi hizo, si unajua? Sasa mtu hii hapa hiyo kutokana kwamba imekaa muda mrefu anaweza akauza kwa bei ya chini zaidi akawa ameshuka. Yeah. Kwa hiyo yani inakuwa sio. Mtu utakuta mwisho wa siku umekata tamaa, kodi inahitajika, pango, TRA na nini, si unajua, lakini anashindwa kulipa, mwisho wake anaacha.
Ni kweli mnaamini katika ushirikina, hasa katika suala zima la biashara, kwamba pasipo ushirikina basi biashara haiwezi kaenda?
Hamna, unajua nini brother? Kwa mimi siamini hicho kitu. Sawa, mimi siamini hicho kwa sababu kwanza naenda kanisani, sawa, nasali na napenda tu kumshukuru Mungu. Yeah. Kwa ndo hivyo, si yani si nanili, lakini kwamba hicho kitu kinatokea maana mtu anatokea hadi kuamini, kwa sababu kitu kinapopotea maana unaamini. Yeah. Yeah.
Sawa, kwa hiyo unaamini katika Mungu na sio katika vitu vingine.
Mimi namwamini Mungu. Yeah. Maana bila Mungu hata hapa yenyewe nisingekuwepo ndugu yangu. Yeah, ndugu yangu.
Basi sawa, mwisho kabisa tuzungumze na vijana ambao wanatazama hivi sasa, na ungetamani uzungumze nini na huyu kijana ambaye kwa namna moja ama nyingine amepitia vitu vingi, amekata tamaa ya maisha, lakini pia anatamani kuinuka lakini anashindwa. Kipi ambacho unatamani uzungumze naye ili aweze kufika malengo au hatua nzuri ya kimaisha?
Kwanza mimi nipende niwageukie. Yaani kijana mwenzangu ambaye unanitazama kwa saizi, kaza. Na cha kwanza ninaomba mshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Sawa, kwa hapo ulipofikia. Bila yeye usingefika. Na cha pili, jitume, usikate tamaa. Maana ukikata tamaa pia maana hata Mungu mwenyewe maana unamshangaza. Yeah, jikaze. Yeah, kama sisi wanaume unabidi kuwa hivyo. Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Haina shida ndugu yangu, karibuni sana hapa ndugu yangu. Ununue hata kiatu ndugu yangu.
Nitanunua.
Haina shida.
Haya, mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa kijana mwenzetu ambaye amewekeza katika biashara, anafanya biashara ya uuzaji wa nguo, viatu pamoja na sendo katika eneo hili la Sabasaba, na ni matumaini yangu basi umeweza kumsikia kwa uzuri. Kijana pambana, kijana usikate tamaa, kijana wekeza kwa Mungu, kuna faida ndani yake. Asante kwa kuitazama Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George.
Na Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na mpenzi mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Ninaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Mungu asiyeweza kufikwa na mauti, Mungu mwenye enzi zote.
Mungu mwenye kujua yote, juu ya yote na aliyoko daima. Ninaamini.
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 Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Waefeso 4 fungu la 6.
Watu wanavyomzoea Yesu zaidi ndivyo ambavyo wanakuwa wakakamavu, wajasiri wa kufanya vile ambavyo hutegemei wafanye. Sasa jambo ambalo huwa linanisikitisha na kunishangaza ni pale ambako watu wanavyomzoea Yesu. Shida wakati mwingine ni sisi wachungaji, maana tuko karibu zaidi na Yesu kuliko washiriki. Sehemu nyingi tulikopita, sehemu mbalimbali ulimwenguni na union zingine na maconference na nini, mara zingine shida iko kwa washiriki, ipo kwetu. Ndio tunaowawekea maneno, ndio tunaowashawishi, ndio tunaowaelekeza. Na kamezuka ka kizazi ka ajabu, kizazi ambacho wachungaji wanaongoza katika mambo yasiyofaa kiasi ambacho hata huoni washiriki wakiongoza sana hivyo. Kizazi ambacho badala ya sisi kuwachunga, badala ya sisi kuwaelekeza, badala ya sisi kuwalea, badala ya sisi kuwaonya, badala ya sisi kuwavuta kwa Mwokozi wao, tunafanya vitu viwili. Moja niliwahi kutaja Mwanza, nikiwawekea wachungaji mikono ya uchungaji na ikatrend mpaka Kenya. Vichekesho tunaifanya majuto, ambao wengine sio vichekesho, vituko vituko vya ajabu ajabu ambavyo havifanani na wito wetu wa kichungaji.
Na mpenzi mtazamaji, tumerejea na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa nikualike kusikiliza na kutazama maneno ya neema yanayotoka katika chaneli yetu ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusoma kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed. Lakini kwa hapa Hope Media SU kuandaliwa kwetu na Benedicto Mtinda.
Neema bila tumaini. Tunapokuwa tumejaribu kila njia, tunajiachia na kuvuta pumzi katika neema. Tunakosa uzuri wake na furaha yake kwa sababu tunahifadhi kama msaada pekee uliopo, kama kilio cha mfamaji. Tunapambana kana kwamba hilo lengo lingetumiwa kwa uchache, kama neema ya Mungu, kama chumvi katika mboga au mkaa unaosababisha joto ndani ya nyumba. Lakini Yesu anataka furaha yetu iwe timilifu. Kuwapo tele ni ishara ya neema. Uhai ambao ungekuwa wa kwako, sasa unaweza kuwa wa kwako bila kuchelewa, bila huzuni wala vichapo. Mungu anaokoa aliyekata tamaa, lakini siyo kwa sababu anataka tuzame majini. Furahia furaha yake kuanzia sasa na kuendelea hata milele, na udumu katika neema.
Mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema kutoka chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani na habari zinazoifanya Biblia ieleweke zaidi. Yote haya ni kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Adventista Duniani, likisheheni waandishi mbalimbali kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na marafiki zako kufurahia maneno ya neema ya kila juma. Lakini zaidi waweza kujiunga kupitia namba inayoonekana kwenye runinga yako na kisha kwenda kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Naam, asante sana Benedicto Ntinda kwa kutuandalia maneno ya neema. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ni imani yangu yamekubariki. Na hivyo basi tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na ninaendelea kukushukuru kwa kuchagua kuitazama na kuisikiliza Mbiu ya Kusini. Na hivyo basi, kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma. Jimbo la Kati mwa Tanzania laadhimisha miaka 50 ya utume. Katika habari za kimataifa, wana mawasiliano 180 wahudhuria mkutano wa Gain Ulaya. Katika habari za muziki na maburudisho, vijana wajitokeza kwa wingi kumtumikia Mungu kupitia nyimbo. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Zaidi ya wana mawasiliano 180 wamehudhuria mkutano wa Gain huko Ulaya na kubadilishana uzoefu pamoja na kubuni njia mpya ya kuwafikia wasio wa Adventista. Naitwa Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
Forward, keep moving. This was the theme of Gain Europe 2020.
Endelea kusonga mbele ndio dhima ya mkutano wa mawasiliano ya Gain uliofanyika huko Ulaya mwaka 2022 katika mji mkuu wa Romania, Bucharest. Zaidi ya wanamawasiliano 187 wa kanisa la Adventista wa Sabato kutoka katika mataifa 35 walishiriki katika mkutano huo. Washiriki wengine walitoka maeneo ya mbali kama Ufaransa, Polynesia, Mongolia na hata kutoka Mexico. Kundi la wanamawasiliano kutoka Ukraine pia lilisafiri ili kuhudhuria mkutano huo. Mkutano wa kipekee uliwakutanisha viongozi wa mawasiliano, wataalamu wa mawasiliano, wafanyakazi katika media, televisheni, redio na mitandao ya kijamii. Mkutano huu ulipangwa kufanyika 2020 lakini uliahirishwa kutokana na janga la corona. David Neal, mkurugenzi wa mawasiliano huko Ulaya, aliwakaribisha wanamawasiliano katika mkutano huo. Akasema, Zoom ni nzuri ajabu, lakini mahusiano yanaenda ndani zaidi. Na huu ni wakati wa kujifunza kushirikisha, kuwaunganisha, kupeana moyo na kudumisha mahusiano. Naye Paul Marcel, mkurugenzi wa mawasiliano, naye alisisitiza kuwa mkutano wa Gain ni wa kiroho, ambapo jambo la muhimu katika mkutano huo ni kutafuta uwepo wa Mungu.
Naam, asante sana naitwa Kimweri Kanana kwa habari hiyo, na hivyo tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili mpenzi mtazamaji, tunapata nafasi ya kumsikia binti Happiness Josia. Yeye ni kutoka jijini Dodoma, akiwa anawakilisha vijana wengi waliojitoa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Na hivyo basi leo anakuja na wimbo unaosema Neno Lako.
Oh, darasa zuri sana hili.
Karibu anti.
Asante, mbarikiwe. Habari.
Nzuri.
Tunaweza tukaimba pamoja? Nimo gizani, mbele sioni, ni mashakani, hofu moyoni, neno lako, neno lako, neno lako ni jibu. Niwe mjini, niwe shambani, neno nyumbani huburudisha. Neno lako, neno lako, neno lako furaha. Wenye kiu hunyweshwa ni maji ya uzima, wenye njaa wote hushibishwa. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu, huniongoza katika haki na kweli. Neno lako Mungu, neno lako tu, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu, huniongoza.
Naam, kazi nzuri sana hiyo na hongera sana Happiness. Na hivyo basi mtazamaji, ninaamini umebarikiwa pia. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi, na zaidi timu nzima ya Hope Media STU.